Nikaanza kuona wengine washajua ndio wanashangilia wanaongea. Nikaona kama sababu ya kubaki ukumbini, nitoke niende kumwambia mwenyekiti wangu kwamba bwana matokeo yako 1 2 3. Kwa hiyo nilimkuta VIP na watu wengi sana na wakumbuka kwa majina. Wengi wakiwa wanalia na waliokuwa wanalia pale kwa sababu walikuwa ni hasira. Wengine walikuwa wanajiapiza siku ile ile tutafute chama tuhame. Wengine wanajiapiza kujiuzuru nafasi zao. Nilipoingia mwenyekiti nimekuta yuko calm, ni mtu pekee ambaye alikuwa pale ananiambia mnalia nini? Mbona jambo la kawaida, kuna shida gani? Kwa hiyo nikajua hapa hali iko vizuri. Kwa hiyo akaniuliza mimi tu, official result, nikamtajia. Nilipomtajia akaniambia what next? Nikamwambia what next, kwanza watu wa pembeni wa kwetu wakapumzike. Lakini wewe una jukumu moja. Jukumu pekee nilomkumbusha, tuliahidi dunia kwamba ukishinda Lissu atakumbatia na Lissu akishinda na wewe utamkumbatia, tusiondoke bila tukio hilo. Akauliza sasa itakuwa muda gani? Sasa uko nje matokeo yametajwa kwamba nafasi ya wenyekiti, makamu bara hazina shida, lakini nafasi ya makamu Zanzibar inarudiwa. Sasa mwenyekiti anasema kwa kuwa hapa hatuna tena ratiba na mimi nahitaji kwenda kupumzika na familia inampigia, je, itachukua muda gani kufanya hilo tukio la kumpongeza Mheshimiwa Lissu? Ikaonekana uchaguzi ukirudiwa wa Zanzibar inaweza kuchukua kama saa 5 au 6 kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 saa 7. Sasa tunafanyeje? Mimi natamani tukio litokee, tupate hiyo picha ya kwamba chama kiko fresh, tusije tukaondoka tukaambia tumekimbia na tumekasirika. Kwa hiyo tukaanza kufanya reconciliation ndogo, lakini Mungu mkubwa akaja makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Yeye akasema pamoja na matokeo yanarudiwa, lakini anajua akirudia inawezekana asishinde kwa sababu upande mwingine wanaonekana kura zao nyingi zaidi kwenye matokeo ya mengine. Mimi nikamshauri kama ni hivyo basi mtaarifu katibu mkuu umejiondoa, tukiamini kujiondoa kwake kutarahisisha mchakato wa kurudi kuja kushukuru. Ni kweli yule bwana muungwana akajiondoa akasema hivyo. Tukamtafuta katibu mkuu tukamwambia bwana hana mpango wa kurudi, lakini bado Mheshimiwa Mnyika akasema kwa minajili msajili yuko ndani ukumbini, tusishie tu kusema kwamba huyu amejiondoa huyu mshindi, tufanye mchakato wa kiuchaguzi. Sijui kama mnakumbuka mlikuwa mle ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyika akatulazimisha tushike karatasi tupige kura ya ndio, na Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Salum Mwalimu wakatusomea majina kwa haraka sana ya wajumbe wote, ili kila mtu atimize hilo jambo la kikatiba la kwenda kupiga kura yake mle ndani, ili isionekane tumegushi ushindi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo hilo kwa kama la saa moja, pakiwa bado mapema, mwenyekiti bado tuko ukumbini, tukatoka, mwenyekiti akaenda akashukuru. Lakini kabla ya kushukuru kuna jambo lilitokea la kihistoria ambalo mimi nilikuwa mle ndani nililiona. Tukiwa VIP, yani niko na pamoja mwenyekiti matokeo rasmi VIP, pale kuna ukumbi nyuma, kuna kama seble, alafu kuna chumba cha ndani. Sasa timu iliyoshinda, yani sisi hawajui tuko wapi. Kwa timu iliyoshinda ilikuja sebleni, lakini sisi tuko VIP ndani room kama chumbani. Mimi nikawa nasikia kama pembeni huko sauti kama ya Heche, sauti kama ya Lissu. Wanapongezana, lakini sisi tuko chumbani. Sasa sisi tushajua tumeshindwa na wenzetu washajua wameshinda. Hawakuwa wengi, walikuwa kama 8 9 wako pale VIP sebleni. Mimi nikamwambia mwenyekiti na sensi kama kuna watu wanaongea hapo nje ya mlango wetu ambao ni sebleni VIP. Kwa mimi nikafungua ule mlango nikamkuta ni Mheshimiwa Lissu na wasaidizi wake wakina Jumbe na watu gani. Nikamwambia Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mbowe yuko ndani. Natamani mngesalimiana na kupongezana alafu tukubaliane kwa pamoja. Kwa hiyo wala Mheshimiwa Lissu hakuwa na hiana, akaja akaingia kwenye kile chumba na Mheshimiwa Mbowe alikuwemo, wakasalimiana wakakumbatiana. Na Mheshimiwa Lissu alisema neno moja tu, mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wangu wa maisha pamoja na mambo mengine yote. Na akasema mimi leo sio mshindi, wewe ndio umefanya demokrasia ionekane imeshinda. Na neno la pili kubwa alilomwambia, alimwambia demokrasia itakukumbuka. Unaweza ukafikiri jambo dogo la leo, lakini mpaka utakapokufa vizazi na vizazi vitakukumbuka kwa demokrasia ulioifanya leo. Basi wengine mle wakabidi watupishe, wakati naye Mheshimiwa Lissu akatuuliza what next?
Nikamwambia mheshimiwa, hapa tuna tukio dogo tu la Mheshimiwa Mbowe kule, pakisha katibu mkuu akishamaliza tukio lake la uchaguzi, Mheshimiwa Mbowe lazima arudi ukumbini aongee. Na kabla ya mambo yote tulivyokuwa tunaongea kwamba ataenda atampongeza, akisema hilo tunaongea tu, Mheshimiwa Mbowe asha tweet kukubali matokeo na kumpongeza Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo tukasema hiyo awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili ni kwenda ukumbini mbele ya wajumbe kumaliza ile tukio. Nadhani tuliliona lote kwa kufanikisha. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa ni vijana wa Mheshimiwa Mbowe tunajua dhamira yake, roho yake, akili zake dhidi ya chama hiki, fikra zake dhidi ya chama hiki, mazingira yoyote mabaya. Mimi narudia tena, mazingira yoyote mabaya ya kujeruhi, kuiua Chadema tulikuwa nayo Januari. Pande zote mbili tulivuka mtihani ule na tukakubaliana kwamba chama kwanza kuliko mambo mengine ya kwetu binafsi. Na Mheshimiwa Mbowe alituambia pale ukumbini kwamba pamoja na mambo yote, najua uchaguzi kuna watu wamejeruhiwa. Na hilo bahati mbaya sana wapotoshaji wanafikiri Mheshimiwa Mbowe anajizungumzia yeye. Hapana. Mheshimiwa Mbowe anazungumzia hata hawa watu wetu walikuwa watupigia kampeni. Kuna watu wamewajeruhi, waombe radhi, na kuna watu upande wa pili pia nao walikuwa wanapiga kampeni. Kuna watu wamewajeruhi, waombe radhi. Kama mtu amemsingizia mtu kwamba wewe umefanya jambo fulani, uchaguzi umeisha, apate uungwana wa kusema jamani, hili kwa uchaguzi tu, mimi neno hili nilitamka, kwa sababu rekodi zile za watu kwenye kampeni zipo. Kuna baadhi ya watu wengine ni vijana waliambiwa wanatoa rushwa, kwa hiyo wasafishwe bwana, jamani, kwa uchaguzi sikuona anatoa rushwa, ilibidi tu nimuwai. Huo uungwana huo ufanyike pande zote mbili, kwa maana ile truth and reconciliation. Kwa hiyo mheshimiwa alivyosema hivyo, chama pamoja na mambo yote, uongozi mpya unaingia ufanye jambo hilo, hakumaanisha yeye aombe radhi, alimaanisha pande zote mbili pale walipomkanyaga mwenzie, kila mtu aombe radhi kiungwana, na kila mtu aliyetoa tuhuma dhidi ya mwenzie aseme tuhuma hii haikuwa ya kweli, nilisema kwa sababu ya nini? Uchaguzi, kwa pande zote mbili. Sasa nimelizungumza kwa sababu gani? Najenga foundation ili tujue mtu anayelalamika leo ameanzia kulalamika jambo gani na ni kwa sababu gani. Hatua ya kwanza chama hiki ni Mheshimiwa Lissu kutuita kwenye kikao cha retreat. Retreat kwa Kiswahili ni kikao cha kuchanana makavu. Mnajifungia pale, panakuwa hamna itifaki ya mwenyekiti wala ni wote mnakaa kule. Anayewaendesha mnakuwa ni mgeni, aidha mnamuita padri, shehe au askofu, au mna mtu mnamjua anawaita nyinyi pamoja wote. Mnaambiana madonda yenu, huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hivi, ili kuponyeshana. Tulifanya Bagamoyo kikao cha namna hiyo. Nakumbuka kilikuwa cha emotion sana. Na baadhi mpaka wajumbe wengine walishindwa katika kujieleza, walishindwa kujieleza wakawa wanalia kutokana na kila mtu maumivu alikuwa anapitia dhidi ya mwenzie. Sasa kikao kile cha retreat mimi nilikuwepo. Moja ya mazungumzo mengi baada ya kujulikana mengi ambayo tumepitia kama chama ilikuwa ni kwamba hatuwezi kumaliza kumbe mambo haya kwa jinsi tulivyoumizana kwa siku moja au siku mbili. Patahitaji, mwenyekiti Lissu anahitimisha anasema hii itahitaji muda, lakini vile vile patahitaji na timu zingine za kutusaidia kutibu. Chama kiliunda kamati ya wazee ipo, ambayo kamati ile ilikuwa inaenda, yani mpaka leo tunavyoongea kuna kamati inashuka na mambo yaliyotokea Januari na Desemba ili asijitokeze na ili kuhakikisha mambo tofauti ndogo ndogo zinafanyaje, zinaisha. Ilikuwa ni zao la kile kikao cha kuambiana ukweli cha Bagamoyo cha kujifungia ndani ili chama kikitoka kiwe ni chama kimoja. Na hatua ya pili ni Mheshimiwa Lissu mwenyewe kumfuata mtu mmoja mmoja na kuongea naye kwa confidence kwamba jamani, hiki chama bila nyinyi sio chama, mimi ni mwenyekiti lakini nyinyi wajumbe wa kamati kuu na wahitaji. Kwa mjumbe mmoja mmoja, kila mtu na wakati wake. Hata mimi niliitwa nikaongea naye. Nadhani baadaye kuna picha zilipigwa, tuko sehemu na yeye tukiwa Bagamoyo tunaongea. Alikuwa akikaa hivi faraga, anakuita njoo, anakuuliza unawaza nini, unategemea nini, sehemu gani unahisi ni shida, unamwambia. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba with time kuna mambo mengine yatatibiwa. Na ndio maana narudia tena kusema kuna kamati ya wazee ambao najua ishamuhoji mheshimiwa mwenyekiti kabla hajapata kesi yake hii, lakini vile vile najua kuna kamati ambayo ishaenda kumhoji Mheshimiwa Mbowe, hiyo ya wazee, ambao lengo lao moja tu Ni kwamba bwana hakuna kitu ambacho hamwezi kusameheana pande zote mbili, kila pande kama kuna tatizo iseme, na tatizo hili siku mwisho mbaki na chama kimoja. Kwa hiyo ni muhimu kuonesha kwa stage ya kwanza ya uchaguzi wenyewe dhamira ya uchaguzi, matendo yetu kwenye uchaguzi jinsi yalivyotusolidify na kutufanya tuonekane nje tumeiva zaidi na kukomaa, lakini vile vile ni namna ya kutibu hata hayo watu wanaita ni matatizo na vitu gani. Sasa kufupisha tu, sasa hivi wamekuja watu wanatuhuma kwamba watu wa Mbowe wanabaguliwa, Mbowe anatukanwa na watu wa Mbowe wanatolewa WhatsApp tu. Weka picha ya Mbowe kwenye mtandao, anakwambia hawezi, anaogopa. Ila leo ana courage ya kuweka kuita press na kutangaza kwamba yeye ni mtu wa Mbowe. Leo sisi wakati wa kampeni tunamhitaji na sisi tuonekane wengi mitandaoni, tunataka picha tu, weka bango la Mbowe tuonekane na sisi tupo. Anakwambia nimeona watu wanatukana sana, siwezi. Leo ana courage ya kuita press kwamba mimi naama, mimi ni mtu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe. Neno Mbowe linatumika vibaya sana. Lakini tatu, Team Mbowe. Team Mbowe ni ipi? Mimi najua watu wapo, of course, na wajua ambao sasa hivi washaamua kuchukua hatua nyingine. Siwezi kuwakataa kwamba hatukuwa nao. Lakini tunao watu walikuwa wanakesha, wanariski maisha, wametukanwa na kudhalilishwa kwenye kampeni zile, ambao sasa hivi wako upande wa Chadema. Lakini wale ambao wengine ukiniuliza, huyu bwana kwenye kampeni yenu mlikuwa naye, kuna mtu amekuja siku moja tu, leo ndo kiongozi wa Team Mbowe. Kuna mtu hata Mlimani City hajawahi kukanyaga, leo ni kiongozi wa Team Mbowe. Ni matumizi mabaya ya Team Mbowe. Matumizi mabaya. Yaani wewe unataka kujiliza, unajitafutia tu sababu kwamba ulie kwa kusema ni kitu fulani. Tuhuma hizo hazina mashiko. Mmoja amesema atolewa kwenye group la WhatsApp. Dadangu mmoja nampenda sana. Mimi nilichukua initiative na nitawaambia hata kuanzia hiyo G55 ambao sisi tuliamini wale wengi ni watu wa Mbowe, hatukubaki kimya tu tuangalie pembeni, tungekuwa ni wanafiki. Hakuna mtu ambaye tujaongea naye na kumwambia kipi wafanye na kipi ni hatari na kipi wanachezea mustakabali wao wa kisiasa. Tuanze na dadangu ambaye amesema wametolewa kwenye grupu la WhatsApp. Siku ya kwanza mistake nyingi sana amefanya ambazo kwa vyovyote vile chama chote cha siasa, na sio unatolewa unafukuzwa wanachama. Watu wanasema kwa mambo unayafanya na maana unapeleka sehemu nyingine, na sisi kuna hatua tunachukua za muhimu, kwa hiyo tunakuomba utupishe, lakini baada ya siku tatu tukirudi tutaongea na wewe, tutakurejesha tu. Kila mtu ameona mle, watu wote. Hamna mtu ambaye tu kwamba ni peke yake ndo atolewe kwenye. Kwa nini mimi bado mwenyekiti wa kampeni ambayo sijatolewa? Lakini kwa bahati mbaya umetuma vitenge vya Chauma kwenye grupu. Sample za vitenge za Chauma ulikuwa unatuma sehemu, umekosea, umetuma kwenye group la WhatsApp. Watu wamehamaki mle. Alafu watu wamuuliza vipi, naye anauliza jamani, kwani vipi? Hiki nini? Nimeleta muone huko ndo vitu vinavyotumwa huko pembeni. Watu wakammezea. Hamna mtu alimtoa. Kimya siku ya kwanza. Siku ya tatu hii chokochoko ya msajili imetoka tu. Yeye ndo mtu wa kwanza kutani kachukua message ambazo zinasema mtu fulani na fulani kuanzia leo, yani kabla hata watu wengine hawajajua wala hata chama hakijapata barua. Unatoa message za WhatsApp unaziforward kwenye group la kamati kuu. Hata iko group la harusi wanakuacha. Wewe unasema bwana harusi atakufa. Hata harusi yenyewe haijafungwa. Na watu wakufanya vile kwa nia mbaya, tupishe tu mambo mengine ya. Mimi nikijua ni mtu wetu tulikuwa naye na namheshimu nampenda sana, alivyotuma ile sample ya vitenge kwa bahati mbaya nilimpigia. Nikamwambia bwana, Usije ukaacha mume kwa ajili ya boyfriend. Ukamwacha mmeo na nyumba ukaenda kwa boyfriend ukakutana kwa kwao na babake na mama yake. Utazaa bora ningebaki na matatizo ya mume wangu yale yale kwenye mji wangu. Unamaanisha nini? Nikamuelezea. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kusema kwamba kuna timu au kuna kikundi hapa ndani ya Chadema kazi yake ni moja tu, kuondoa watu kwenye WhatsApp watu wa Mbowe. Si kweli. Si kweli. Ni vizuri pamoja na mambo mengine yote, ni siasa ipo, lakini vile vile na Mungu yupo, tuseme ukweli. Na jambo lingine ni ajenda ya no reform no election. Kwanza kuna vitu sisi ambao tuko karibu na Mheshimiwa Mbowe vikiongelewa na mtu ambaye anasema ni Mbowe, hatuna mpaka kuna kipitu anasema wanamhujumu au wana nia mbaya ya kumchafua. Ukisema kwamba sisi tulikuwa tunatingisha, hatukuwa serious, maana yake ni nini? Unatengeneza picha kama vile maana yake kiongozi wetu alikuwa ni kituko hivi, ni mtu fulani asiyejitambua. Lakini vile vile kuna maelezo kwamba hii no reform sijui ilianzishwa 2020, Nairobi na ni Kenya, sehemu inaitwa Makueni. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo nikiwa mjumbe wa kamati kuu hivi hivi. Tena by then tulikuwa tunaenda kufanya retreat ya kamati kuu Kenya, wenzetu wakiwa na kesi Kisutu, kipindi kile kesi ya Kwelina ile ya Kinondoni, kina Mheshimiwa Mbowe na wengine wote. Sasa tuliomba, nakumbuka tuliomba visa kwa maana Chadema tutoke wakati wa Magufuli, tulizuiwa kamati kuu isitoke. Kwa hiyo moja ya kitukio nalolikumbuka katika historia ya kipindi kile, tulienda Kenya kwa kujificha, yani kuna watu walipita njia za panya kwa kutoroka, kwa sababu tayari ishatoka zuio huku tusitoke na hiyo safari tusiende. Kwa wale ambao hatuna kesi tulipita na Costa, viongozi wetu ikiwemo kina Mnyika ilibidi pale wavushwe na bodaboda mipakani. Pindi hiko Nyalandu bado tunaye yuko Chadema, naye alikuwa ni mtu ambaye tulienda naye. Kwa hiyo kamati kuu tulifanyia kule kweli, sehemu inaitwa Ukambani kule Makueni tulifanyia vile, lakini kwa namna yoyote kusema kwamba no reform no election ilikuwa haimaanishi, ni uongo. Mimi nimekuwa kamati kuu ile na nimekuwa kamati kuu hii ambayo tunajadili, na hii kamati kuu yenye maazimio vile vile nimeshiriki zote mbili. Ajenda ni moja tu, kwamba tukienda kwenye uchaguzi watu wetu wanakatwa na wanaondolewa kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Tusiende kwenye uchaguzi mpaka tupate nini? Reforms. Sasa kauli ya kwamba tukizuia hatuwezi kuzuia, tutafanya na nini, ni kauli za CCM. Mwanachadema hawezi kusema tukizuia tutapigwa mabomu, watu wetu wataumizwa. Kwenye siasa hizi kuna mtu aumizwi? Huwezi kuwa mpinzani bila kuumizwa. Kwa anasema mimi nimeona nitaumizwa, siwezi kuzuia uchaguzi. Zipo hoja unaongea kama mwanachadema, lakini kuna hoja ukiongea hata mwanachadema tunaanza kuona toni yako imekaa kinini? Ki CCM. Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi ambao tulikuwa upande wa Mbowe tunaamini kwamba hii no reform no election ilikuwa ni ya kutania, ni kumdhalilisha mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Mbowe kwamba hakuwa serious. Sisi tunaamini hata yeye, na kikao ni wajumbe, watu wengi hawajui kikao ni mwenyekiti. Unaweza kaja na msimamo wako na wajumbe tukakupinga vile vile. Hata Mheshimiwa Lissu akija kamati kuu, sio kama anakuja anatuburuza, atatuambia yeye ana maoni, mchana tule wali. Wajumbe wanasema hatutaki wali, tunakula ndizi, kwamba lazima yeye mwenyekiti ndo atuamue tule wali. Kwa hiyo vikao vinaenda kwa wengi, wape watu wengi wakishaamua kwamba kinahitajika kitu gani na maamuzi ni kitu gani, hayo yanakuwa ni maamuzi ya watu wote. Na hata Bagamoyo kwenye kurefresh hii msimamo tunaendaje mbele, kama tukio imejadili tena, majority wakasema kwamba jamani, tusiingie kwenye nini, kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema mamlaka hayo chama wamepata wapi? Kamati kuu ikishaagiza Katibu mkuu na watu wengine wote ni watendaji wa kutekeleza yale maazimio ya nini ya kamati kuu ambayo tayari kamati kuu imeagiza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini niligusia hapa jambo la ku strengthen solidarity ambayo mwenyekiti Lissu alishaianza kabla hii kutupwa korokoroni kwenye kesi yake ya uhaini, ya ku strengthen mahusiano, kwa maana watu ambao walikuwa wanaonekana ni timu Mbowe, hizo timu zikawa zimefanyaje? Zimekufa. Na watu wanaonekana vile vile timu Lissu, hizo timu zimefanyaje? Inabaki timu moja ya Chadema. Na tukiwa timu moja haimaanishi kwamba watu wote tuna msimamo mmoja. Na hata kama ni mwanasiasa umeshindwa, unaona hujakubali kushindwa, jambo pekee kwenye siasa za kiungwana ni kujipanga na uchaguzi mwingine. Lakini wakati huo unatii uongozi na mamlaka ya watu wapya waliochaguliwa, na ukimtii umtii Lissu, unawatii wanachama wengi waliofanya ule uchaguzi na uamuzi ule. Kwa hiyo kusimama upande wa chama si udhaifu au uoga au kujipendekeza, ni kuheshimu wenzio wengi. Weza wamekosea, wamepatia, lakini kwanza tii mamlaka hiyo. Kusaluti si kwamba unasema wewe unayemsaluti ndo mtu wa maana, una madaraka yake. Kuna mtu anapigwa saluti kwa sababu ameteuliwa na rais, na rais amemteua kwa sababu katiba imemtaka mtu huyo ateuliwe. Kwa hiyo unamsaluti si kwa sababu wewe ni mnyonge, unaheshimu kwamba sisi tunavyoenda hii ni jamhuri, watu wengi wenye madaraka yako kwa umma, umma umempa mtu fulani mamlaka, mamlaka hayo kwenye umma akishapewa mtu huyo, kila anachokifanya tunaamini umma ule ndio umetaka mtu huyo afanyeje. Akikosea una nafasi mwishoni kuja kusema ulipewa nafasi hii umekosea, na umma ule utasema tulitegemea A lakini tumekuta ni B, utakuwa na haki ya kukuadhibu. Sasa hii ya kwamba wenzetu wachache wanaopita huko kwamba kuna hiyo timu ya Mbowe kwamba inanyanyaswa, inafukuzwa, inafanywa nini hivi. Kwa mfano niwapeni mfano mdogo, nyinyi viongozi wa kanda ya Pwani. Unakuwaje kiongozi wa kanda ya Pwani? Mimi sasa ndo mwenyekiti, mnanisema ndo mwenyekiti wa kampeni ya Mbowe. Yaani mimi naweza nikatumwa nikufukuze, maana kwenye uongozi wa mkoa na majimbo, angalau wa viongozi wa mikoa juu, sisi ndo mamlaka yao ya nidhamu, ambao tushakubaliana ni wenye viti wa kanda 9 kati ya 8 au 8 kati ya 9, si ndio? Tafsiri yake katika kanda zote hizi mamlaka ya nidhamu iko chini ya wenye viti wa kanda, ambao tushakubaliana ndio wengi wanamuunga mkono Mbowe. Hili hao watu kwa mikoani kwenye kanda zao wanyanyaswa, watanyanyaswa na timu ya Mbowe, maana ndio watu wa mwisho kufanya nini? Decision ya kuonea watu. Na ndio maana sisi hapa, nitoe mfano tu kwa ndugu yangu Asenga, alikuwa Segerea. Alisimamishwa na mkoa, akakata rufaa, ikaja kwenye kamati tendaji ya kanda, mwenyekiti wake wa Segerea ulisimamishwa. Tukaja kanda bila kujali timu, watu wakasikiza yale mashtaka, tukaambia hapana, kwenye jambo hili kimekosewa A, B, C, tukamrejeshea. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa 4 tu. Sasa wewe ukikimbia ukisema umekimbia kwa sababu mnafukuzwa, mmewahi msifukuzwe, ni kutiana uoga tu, ili wewe uogope, uamini kwamba hata ukibaki unafanyaje? Unafukuzwa. Unafukuzwa vipi? Kila kitu cha Chadema kiko wazi, kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, wala sio kwa ajili ya matakwa ya mtu. Na mimi nina msemo mmoja kwenye uongozi wangu, ni five kaona nyie, kwamba ndani ya Chadema au kwenye vyama vya siasa, hususan Chadema ambao naijua, tunaweza tukaishi watu ambao hatupendani na wala bila kugombana, kwa sababu wote tunaongozwa na nini? Na katiba. Kwa hiyo katiba yetu inaweza kumfanya Muislamu na Mkristo wakawa ndani ya Chadema, Mnyakyusa na Mmasai wakawa ndani ya Chadema, kwa sababu wote wanaunganishwa na kitu hiki kimoja tu cha katiba. Sasa kinachonitia mimi uoga kusema bwana tunakimbia kwa sababu tumeambiwa tutakuja kufukuzwa wote. Kwa hiyo tukimbieni tutakuja kufukuzwa. Na kufukuza nani? Na katiba ishaonesha ranki ya kufukuzwa, ili ufukuzwe lazima mamlaka yao atafanya ni mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo Sugu alikuwa mtu wa Mbowe. Kwa kama utafukuzwa kule Nyasa utafukuzwa na Sugu mtu wa Mbowe. Wewe mtu wa Mbowe unasema unakimbia, unamkimbia nani? Pwani utafukuzwa na Boni, Boni alikuwa mtu wa Mbowe. Hao waliopanga kuwafukuza mpaka mnawahi mnakimbia ni wakina nani? Peoples. Peoples. Hii inaitwa undugu lawama.
Sisi Waswahili tunasema undugu lawama, ukimpa wali kwenye bakuli akakusema vizuri, na ukimpa wali kwenye kisosi anajiona mwenye mkosi. Kwa maana ukimpa kwenye bakuli anasema ameniona mimi mlo. Ukimpa kwenye kisosi sasa kiwali hiki. Kweli watu wachoyo, si ndio? Kwa watu wakifanywa jambo lolote tu ushakuwa na mentality ya lawama. Wewe kila kitu chako itakuwa nini? Ni lawama. Lakini si mbaya, tumekuja leo hapa tutoe ufafanuzi. Mimi binafsi nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa. Nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa kwa mwezi Mei na mwezi Juni. Nimekutana na Mheshimiwa Mbowe miezi hii mara kadhaa, na mara zote nikiona huku vijana wanaongeongea maneno ya pembeni, namuuliza kuna hiki kinaendelea, anasema sijui chochote. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ametuaga, anaenda kwenye biashara zake binafsi. Kuna wakati alienda China akakaa zaidi ya mwezi mmoja, na baada ya uchaguzi tunadhani wiki moja mbele Mheshimiwa Mbowe alikuwa China, amekaa kule karibuni mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa amerudi anauliza kinaendelea nini? Na hiyo likizo aliyojigaia hata ya siasa ni moja kutengeneza kutoa ile tension ya kujiona kama vile, unajua kuna mtu anasemaje, mbona Mbowe yuko kimya sana, hazungumzi, Mbowe yuko nyuma ya mambo haya. Imani yake ilikuwa kama nilisema mwanzo kwenye utangulizi. Muda mwingine, yani leo kwa mfano, kwa jinsi tu hii watu bado hawajatulia, wanatumiana tumiana, ingetokea cha kutokea chochote, tunaitishana vikao hapa, afu Mbowe anaonekana huzuria. Pia kuna maneno yangeibuliwa, hata kuliko mlango wa nyuma huyo. Mwenzie yuko kule, naona sasa anakuongoza vikao. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa dunia iliyostaarabika, wenzenu wakiingia ofisini mnawapa nafasi na uhuru. Mbeleni huko wakishazoea sawa na ofisi wameiweka yote mkononi, unarudi vikaoni, unaendelea kushiriki nao kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kukaa kimya haimaanishi kwamba mtu yuko huko pembeni amenuna au amekaa pembeni, si kweli. Na mimi najua mara mwisho nimekutana naye Mheshimiwa Mnyika amewasiliana naye, najua amenitaarifu kwamba niliwasiliana na katibu mkuu, na najua katibu mkuu alimuuliza, bwana mheshimiwa, kuna tajwa au kuna watu mikoani umewatuma kazi? Akasema si kweli, hilo jambo halipo na wala halijui. Mimi nakutana naye, nampa na feedback, feeling zake, mawazo yake, nina uthubutu kwa kusema kwenye jambo hili haliwezekani, labda hiyo akili yapate leo asubuhi, kwa sababu uwezo ukawa unawazia jambo jema, unawazia jema unaliwazia tena vibaya, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ingekuwa tuna vikao sisi leo Mheshimiwa Mbowe kwamba ukimya wake na kwamba tunaamini ni maagizo yake ya sabotage. Kwenye kampeni tulikuwa tuna chain ya mawasiliano, tunahitaji wenye vitu wa kanda wote, wenye vitu wa kanda tunaleta wenye vitu wa mikoa wote, tunafanya pale, tukifanya pale tunaamini kabisa ni chain, tumepeana maelekezo, tunafanya jambo hili, ni msimamo wa kambi fulani. Kitu hiko baada ya uchaguzi wa chama tu, hatukuwahi kufanya vikao vya namna hiyo wala kukutana tena kufanya jambo lolote la maagizo ya pamoja kwamba sasa tuna msimamo huu ili tuende against chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujawahi kufanya jambo la namna hiyo. Sasa ombwe siku zote wanasema shetani hupita sehemu ambayo inanyufa. Ili ombwe la maneno kushoto na kulia, muda mwingine namtengeneza shetani na majaribu ya kuamua kupita katikati. Na ndio maana unaona sasa ukifanya hivi linazushwa kushoto, ukifanya hivi linazushwa kushoto. Na mimi nimekuja hapa, wengine wanasema tumeambiwa wale wanatangulia, nyinyi mtaenda mwishoni. Unampigia kwenye simu kesho anakuambia bwana, mbona mheshimiwa nimeapiwa kabisa kwamba sisi tunatangulia, wewe unakuja. Basi pia nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mimi Boniface Jacob si hami na wala sina mpango huo, sijawaza, sijafikiria, wala sina mpango huo. Mimi ni kijana wa chama. Mwaka huu 2025 natimiza miaka 20 ndani ya Chadema.
Na haimaanishi kwamba ndani ya Chadema kwamba mambo ni mazuri au kwamba tunafaidika sana, si kweli. Mimi ndani ya chama hiki sijawahi kupata kazi ya kuajiriwa. Na mimi ujumbe wa kamati kuu wa kwanza ule ujumbe wa kamati kuu, mkija vikaoni angalau kuna posho mnapewa ya nauli ya kuja na kuondokea, chakula mnakikuta, ukumbi mnakuta. Mimi kwa ujumbe wa kamati kuu uliopita nikiwa kama mstahiki meya wa Ubungo na Kinondoni, orodha ya kulipwa mimi kamati kuu nilishaondolewa, sijawahi kulipwa. Kwa kwenye vikao popote vikifanyika naenda kwa nauli yangu na shiriki bure. Tulisema ambao wenzetu hawana uwezo wa kujimudu wataendelea kulipwa na chama posho. Hali kadhalika hata sasa hivi vikao vya kamati kuu vinafanyika. Vikifanyika popote, kuna baadhi ya watu sisi hatuendi kwenye meza ya malipo, ni aibu. Kwa hiyo hatuko Chadema kwamba kuna hela au kuna mrija wa hela unapata fursa yoyote, kwamba ndani ya Chadema kuna siku nimelipwa 300,000 400,000 kwa kazi yoyote, iwe ya makao makuu au ya kutumwa. Haijawahi kutokea tangu ni chama hiki. Lakini angalau nina fadhila kwamba chama hiki kimefanya leo tunakutana na watu, tunakutana na mawaziri leo wanatusalimia kwa heshima. Kama sio Chadema hii tungekuwa wapi? Kwa hiyo leo 2025 mimi natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Nikaanza maisha upya tena. Nishakuwa na watu kwenye familia na hakuna watu wamepitia magumu kuliko sisi wengine, ni vile tu sio waongeaji. Kuna siku natoaga mfano wa namna ambavyo mtu anaweza kukutana na magumu na ukayasustain bila watu wa nje ku. Mimi nishakutana na shinikizo la familia niache siasa. Na walikuwa na hoja kweli kweli, na kila siku nakutana kwenye vikao nawaambia ni mfano wangu kwamba kuna siku hapa niliitwa makao makuu pale Kinondoni kukisaidia chama, baadaye polisi wakawa wananitafuta, nimejificha, chama kaniambia jitokeze. Kipindi kile katibu mkuu Dr. Slaa. Nikashawishiwa nijisalimishe siku ya Ijumaa, nikaomba nijisalimishe Jumatatu, akasema kamanda anaogopa polisi. Nikasema basi nijitokeze. Kujitokeza nikaenda Central wiki mbili pale. Wiki ya tatu tumepandishwa Kisutu. Na ile kesi pamoja na kuomba wanachama nijitokeze nisaidie chama, tulikuwa watatu, wawili walikuwa maafisa wa makao makuu. Mtu ambaye alikuwa afisa wa makao makuu nilikuwa mimi peke yangu. Nyinyi mnakumbuka tumeenda Kisutu pale kwa hakimu 2012 nafikiri au na 13 na 14. Palikuwa na hakimu mama mmoja alikuwa Mama Rolande Lema. Tumefika pale tunaambiwa tumeshtakiwa mashtaka yetu, imefika muda wa zamana. Wale maafisa wa makao makuu barua zipo, mimi sina. Tunatoleana macho mahakamani mle. Sasa familia yangu ipo inaona Chadema imeandaa barua kwa ajili ya watu wengine, lakini mwenzetu mtoto wetu au ndugu yetu kasahaulika. Na Mungu mkubwa, hakimu akasema mimi sina muda wa kutoa zamana robo robo. Au wanaenda wote jela, wakikamilika watakuja kutoka wote. Tukaenda wote Keko na wenzangu wawili. Nimetoka pale ndugu wamenuna, ndio mambo gani? Kama kwenye siasa wenzio wanakusahau hivyo, na wao ndio walikupigia simu jisalimishe. Mwaka mmoja mbele, hiyo si 2014, 2015 Desemba, 2016 Januari, na kuhamia Kinondoni, nimekuta wamepika mbuzi pale na pilau, nikawakumbusha. Mlivyokuwa mnaniambia niache Chadema. Kwa hiyo up and downs kwenye siasa zina na kuwepo maumivu na furaha kwenye siasa. Hatusemi kwamba ukibaki Chadema tunakuahidi itakuwa ni pepo au ni mbingu. Utakutana na vichwa ngumu huku huku, kila mtu kapinda, si ndio? Utaenda kikaoni utakutana na wenzio watakubaruza kweli. Lakini wewe kila ukiguswa kanigusa hapa, mimi naacha siasa, unaacha siasa. Ukiacha ni wito wako tu mwenyewe umeamua uache, lakini sio kwa sababu kuna mtu amekusababisha uache. Kila mtu kama alivyoingia Chadema na anaweza kutoka kama vile alivyotoka Chadema. Lakini isitengenezwe nadharia kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, itakuwa ni jambo baya sana. Na mimi niseme kwamba kama watu wanahama, wahame kwa sababu zao, haina shida. Najua viongozi wengi na waandishi wa habari kwa wananiuliza, msimamo wangu ni huo kwamba asiame kwa kusingizia kubaguliwa, kunyanyaswa, kufanya nini. Na tena wanasema matusi, nimeuliza matusi gani? Wanasema Mbowe anatukanwa sana. Nikaangalia, ndo wale nasema sasa, huyu mbona kwenye uchaguzi tulimuomba tu atoe post picha ya Mbowe akatukatalia, huyu anaogopa.
Leo uchungu wa Mbowe kutukana mpaka anahama chama na utoa wapi? Hizo ni sababu zake zenyewe. Lakini kuondoa ile propaganda kwamba wakina Boni, wakina nani hawa wanatangulia na baadaye wote watakuja, hilo jambo halipo. Kama mtu ataondoka ni kwa hiari yake, lakini hamna mtu tumepanga wala hakuna mtu anayemtanguliza mtu sehemu aende kwa maana kesho atafata. Sisi wengine tumeamua tutakuwa Chadema, tukibaki Chadema tutakutana Chadema, tutafanya kazi za Chadema, za chama. Lakini nije kwenye jambo la mwisho. Kuna watu wamewaaminisha watu kwamba fulani anakuja. Sasa naambiwa bana, nikiposti kazi za chama kuna watu nawavuruga sana. Sasa mbona huyu anaposti tena mikutano ya Chadema afu tumeambiwa anakuja? Kwa watu wa mikoani wakawa wanapiga sana simu. Lakini nikaona sio tu hivyo, ikatokea na uchokozi wa makusudi tu. Nikajua lakini ni trick ile ile ya kuonesha watu tu kwamba tuko nao pamoja. Mtu mmoja akatuma risiti kwamba amesaidiwa fedha, na fedha ile aliyosaidiwa ilikuwa ni sababu ya kumsaidia kwenye vita vyake dhidi ya Akidi. Kwa maana yake anaonesha kwamba tuko pamoja, ili wale watu ambao wako 50-50 kwenye maamuzi waone kwamba ngoma kumbe Boni tunaye. Na maadamu wenyewe ndio walikuwa wameanza uchokozi na jambo hilo nilijibie kwa kadri walivyolileta. Yule bwana kumsaidia mimi sio jambo moja, na sio kila anamsaidia anatangaza. Mimi nina loji inaitwa Tubuke pale maeneo external Ubungo. Yule bwana alikuwa na kesi hapa ya kupiga picha msafara wa mkurugenzi wa usalama wa taifa huko kwao Mwanga huko. Akawa anaripoti Oysterbay kila baada ya wiki mbili. Na mara zote akija Dar es Salaam kuanzia 2020 siku 19 ile mpaka 2021 bure. Ni kawaida tu kwa viongozi wa mikoani wakija kwenye loji yangu, kama kuna chance yule mhudumu ataniambia kaja mtu fulani, wanakaa bure, kuwasaidia sio jambo kubwa. Na kuna mtu anasema ili siti fake, sio fake. Na mimi nimemwambia tuma zote, mbona tuma moja? Na maana hilo jambo mliongea wala sio fake. Ni kweli nimemsaidia msaada huo. Na kumsaidia kwangu kwa mwezi huo nini kilifanyisha asaidiwe? Yule bwana alikuwa hotelini pale Golden Park Sinza. Wenye hoteli amekaa bure pale, sijui watu walimwahidi watamlipia, wakamtelekeza. Kwa hiyo imefika stage wenye hoteli hawataki alale, lakini vile vile wanataka alipe. Mimi kwangu yeye kwenye risiti yangu ile niliyomtumia na message call kama 50 za kunisumbua, kaka nazalilika, nazalilika kabla ile risiti. Nilivyoona usumbufu kwa 300,000 tu, alikuwa leo 270,000. Nikamtumia shilingi 300,000 na akalipa. Na sio hivyo tu, juzi mwambia wale wenye hoteli, yule kijana wenu mjinga yule ambaye mlikuwa mnasema mnamdai nikamsaidia mkatoka. Anasema nimemsaidia kwa jambo hili, anasema tena tunamtafuta tunamdai 74,000. Sasa kwenye jambo lile bwana Mchome la vita vya Akidi amepotoka. Kwenye chama hiki niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho nakijua kutoka rohoni mwangu. Hiki chama tukawa na makundi. Lakini ukiwa na kundi ambalo linaenda kuangamiza chama, kuna watu wanakukimbia. Na kuna watu the moment unadhani wewe sifa, ukiwaambia tuko na CCM, dola imetuahidi majimbo, yani hao watu wakinyanyuka ndio wanakuona wewe ndio kiazi. Wana Chadema mimi nawajua. Fanya mambo yote vile unavyojinasibisha uko na dola, uko na CCM, wanafanyaje? Wanakukimbia. Kwa the moment yule bwana kuanza kuona watu hapa mjini wanamkimbia, hajui ni hilo hilo jambo lake na hiyo hiyo mambo ya Akidi. Yupo hapa Dar es Salaam, hata tunavyoongea kwa Dar es Salaam. Na tunajua amepangiwa apartment Masaki na msajili wa vyama vya siasa, analindwa na askari. Na kijana mmoja hapa alikuwa rafiki yake sana, alivyoona yule bwana dola ndio iko naye, Yule bwana akaja kwangu kushtaki. Yule bwana yuko wapi? Alika yuko wapi? Yule pale. Huyu alijua ni vita tu ndani ya chama ya kawaida. Kaa tu haina shida. Anaona bwana yule wako baa siku moja wamegombana na mteja mwingine, anapiga simu zinakuja defender tatu ba. Maharika akasema bwana huyu mbona sio, sisi tujua mambo ya makundi yetu tu ndani, ugomvi wetu wa ndani. Huyu serikali huyu. Sasa huyu ana haja ya kusaidiwa 300,000 na Boni ili ashinde akili. Yeye ana dola, hahitaji 300,000. Apartment ni dola 2,000 kwa mwezi. Sasa yeye anahitaji jambo Boni amsaidie hiyo hela? Hahitaji. Lakini wale vijana wale kutoka nao kaskazini mwanzo walikuwa wako naye Beret, wakiamini ni vita tu ya mambo ya timu na timu na timu. Walivyoona hivyo, watu wa kwanza kuja kushtaki kwangu ni wao. Na sio hivyo, yuko baa anampigia msajili mbele za watu, msajili mwenyewe acholeka tu. Kuna vitu msajili angejua angepotezea tu. Wako baa, yule bwana anapiga simu anaweka loudspeaker, hey, hili jambo tuambie barua matokeo lini? Ambia Mnyika ule mwezi ana pale ofisini. Ba, wale pale wapo. Wameenda chooni wanatetemeka wale. Kaka, hili jambo mbona liko hivi? Sasa kama wale wadogo tu wanaona ujinga wa namna hiyo, mimi yaani wewe yaani yule anaona hilo jambo si sawa, mimi ndo nitaona liko sawa. Kwa tukiwakimbia tuna sababu, sio kama tunawaonea. Tunavyojitenga nao sisi, maana imekuwa ni mlengo wa timu ya Mbowe, imekuwa na mlengo wa kushoto kulia. Wa kushoto umeegemea kule, wa kulia umeegemea kwenye chama. Tumejitenga timu hizo kutokana na watu na vitendo vyetu. Sawa timu Mbowe, lakini nyinyi wenzetu mmeegemea wapi? Na matendo yenu yanaelekeza nini? Sasa mimi nina haja tu kujibu kwa mabomu kwamba mimi ni mlezi wa timu Mbowe. Wametengwa kweli, tumegawanyika. Wasema timu Mbowe imegawanyika, tumegawanyika kweli. Kuna watu ambao tunaamini katika tukua mapambano na kumsaidia mwenyekiti Mbowe, na kesho tunamheshimu na tutamlinda. Moja ya jambo kubwa ukitaka kumsaidia Mbowe ni kulinda legacy yake, asikae na watu ajabu ajabu namna hiyo. Kwa sababu sisi tunampenda Mbowe, hataki Mbowe kama TLP, kama Agustino Lyatonga wa TLP. Kutoka kwa yule giant mpaka unakuja kuwa mtu hata ukipita mwenyekiti wa serikali ya mtaa ashtuki. Na watu wanaofanya watu mashuhuri kama wale waporomoke ni watu kama wale wajabu ajabu. Kwa hiki tunachokifanya si usaliti dhidi ya Mbowe. Sisi ndo tuna uchungu na Mbowe na kumlinda na matendo ya kidhalimu na ya kijinga. Mbowe ni icon ya siasa nchi hii. Wewe mtu anashinda na mwana sijui na msajili, baadaye anatembea na msafara wa polisi, baadaye anakuja kupiga picha yuko na Mbowe nyumbani kwake sehemu gani? Anamtengenezaje picha Mbowe na kivuli chake? Hapo anasema Mbowe anatukana, anawaambia nyinyi ndio mnamtukanisha. Mbowe atukani bila sababu ya msingi. Nyinyi ndio mnamtukanisha Mbowe. Mnaenda mnachokoza nyuki, mnakuja kumfanya Mbowe kama ngome yenu shield ya kujikinga dhidi ya matusi. Atatukana tu baba watu hata bila kujua ugomvi umetokea wapi. Kwa sababu nyinyi mnaenda kuchokoza watu afu mnakimbilia pale alipo Mbowe. Kwa nini wengine hawatukani? Kwa nini wengine hawazalilishwi? Kwa nini wengine hawaonewi? Sisi kwenye solidarity yetu kama nilivyosema, tulikuwa tumeenea kila sehemu, hakuna mazingira mtu angeonewa ndani ya chama hiki eti kwa sababu tu alimuunga mkono Mbowe. Si kweli. Hiyo chance hamna. Lakini katikati ya vitendo hapo vikaanza wengine, nitoe mfano kwa mfano wa G55. Wameanza sikuwakimbia kwa sababu kwanza G55 wenyewe waanza naifahamu. Lumola anajua. Tulikuwa naye kwenye hiyo group. Tumekaa tumeona tumekuwa added tata, mimi nimekuwa added, Sugu added, mwenyekiti wa kanda ya kusini added Mayala. Vipi? Hao wanaulizana, hakuna kikao, tutafuta wabunge waje huko kina Lumola. Sasa hao ndio vijana wa Chadema ambao wanaamini kila kitu ni kwa ajili ya mambo ya ndani. Lumola place ya kwanza tu kaandika waraka mrefu kwamba kumbe mna mambo yenu, mimi natoka. Nilifikiri tulikubaliana ni platform ya kuweka malalamiko yetu au maoni yetu dhidi ya chama, namna gani ambayo tumeenda mbele. Akawauliza pana sababu gani ya nyinyi kuita presi? Na ilipoanza hata hao wenyewe walikuwa na baadaye wanatoka mbele kwenye vyombo vya habari, hata sio G55 wala sio waasisi.
Ni vijana wa kina Lumola pale alianzisha group, alianzisha Asenga na wakina Lumola ambao walivyoambiwa tu kuna kikao mbele wakasema tutengeneze platform, na wala hakuna mtu alikaa kikao kusema tutengeneze group liko hivi kwa ajili ya uasi. Mwingine tu akaona fursa kwamba sasa group hili ndio la kupambana na chama. Mimi kama unavyosema nikawaita ndugu zangu, nilijua tu ya mambo ya Mbowe tunabaguliwa yatakuja. Bambo macheze ya umeme kwa mkono. Wao una maana gani? Kaambieje? Hivi jamani, tuseme ukweli. Kuna chama cha siasa kitakubali mwanzishe kundi au taasisi ndani ya chama, alafu hiyo taasisi nyinyi kazi yenu kila siku presi, mnapambana na chama. Mpaka ya mwisho nikampigia mtu mmoja awashauri. Pasaka maaskofu nchi nzima wanatetea Chadema, wanampigania Lissu, nyinyi mnaenda kutoa tena G55 mnashambulia chama. Nikamwambia ongea nao wale, mimi najua mwisho wao watakuja kusema yani wale kuna kitu watakutana nacho, nilijua. Na iko kitu watakutana. Mungu mkubwa katika kitu ambacho nashukuru Mungu chama changu ni busara kuto kudili nao mpaka wameondoka wenyewe. Lakini naamini sasa, naamini sisi ndo timu Mbowe tungekuwa madarakani, mtu angetufanyia vile kwa place ya kwanza alikuwa sio tu mwanachama Chadema, wala asingerudi place ya pili, wale wale wasingekubali place ya kwanza, mtu huyo angekuwa shafurushwa chama. Lakini unawaambia place 7, mpaka anafika stage mtu ajitamii katibu, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi msemaji. Taasisi hiyo nani atavumilia? Hata chama kidogo hata TLP atakuvumilia? Kwa hiyo wewe mpaka unasema unakuja kufanyiwa jambo, tujiulize, si wananchi watu wote hivi? Yaani wewe mpaka unafanyiwa wewe, watu wengine imekueje? Mungu mkubwa, katika wale wote hamna mtu ameandikiwa barua. Wametishwa na vivuli tu. Jitu kubwa tunamkimbia mwenyekiti wa tawi. Peoples. Peoples. Kwa mara ya kwanza nchi imejua wenye viti wa tawi wa Chadema kumbe wana nguvu. Maana huku juu viongozi wakarelax tu wakawaacha na ujinga wao. Lakini sisi kama ndugu, kwa sababu wale ni ndugu zetu, tulikaa nao, na moja wajibu tuliofanya mimi na baadhi ya watu nadhani tulikuwa tunakutana, hatukuwahi kuwatenga. Mimi nikisema kabisa katika jambo sio la unafiki, sikuwahi kuwatenga. Ila katika mara zote nimwambia njia yenu hamtoki salama. Kila ukiwa cease fire, wekeni chini. Ikafika stage kwenye iko kigrupu unachowashauri wanaunda kingine cha pembeni. Yaani wananiona mimi unawakwamisha. Kwamba sasa wanashtukia tu kwamba kuna press G55 wanaongea. Mimi naijua ilipoanza, na ndio maana wewe ushangai kwa mfano kwenye G55. Kwa nipa na wajumbe kamati kuu mle ndani palikuwa kina Sugu, wakina Mahala, wamekuwa added na hao wakina Lumola na Asenga. Lakini mbona hawakuwa na madhara? Kwa sababu ya nature ilianzia kwenye bunge, kuna group la WhatsApp inaitwa Bunge la Wananchi, ambao wao walikuwa na mjadala mkali sana. Wakasema hapana, kama mjadala umekuwa hivi maana yake tuna pande mbili. Wakajiamua watu wenye upande mmoja wajiunge pamoja. Na hakuna mtu chama hiki kwa kutoa wala kauli angeadhibiwa, hamna. Kwa sababu moja tu. Mimi nilikuwa mahakamani siku hiyo hapa Lissu anaongea. Alisema tusiwakatie tamaa. Aliwaona wanakengeuka. Tafsiri yake Lissu ni kama anaambia majeshi yake msiwashambulie, wekeni silaha chini. Kwamba hao mbele tukiongeongea nao kuna kipindi watakuwa watu wema tu. Kauli hiyo ya Lissu siku ile anajibu waraka wao, tusiwakatie. Mwisho akamalizia bado ni wenzetu. Jirudieni ile clip. Mimi kwangu ilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu mimi nimeshika mdomo nasema kitaenda kutokea nini. Nilivyoona hivyo nikamwambia mmepona, lakini msiende na njia hiyo. Tafsiri yake ni mtu mwenye nguvu, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Amewaambia mechanism zake na machinery zake kwamba shusheni silaha chini, msiwazuru, msiwakatie tamaa. Lakini watu wakati tamaa wenyewe ndio wamekata tamaa na siasa. Kwa mimi naweza kusema tu matendo yao na vitu vingi vilikopo ni simbo ya uchokozi. Mimi sijawahi kuwatenga na ninajivunia, siwezi kusema nimewakimbia, wanajua. Nimeact wale kama ndugu, nimejitahidi from step 1 mpaka ya mwisho. Wamenifuata wale, nimewambia jamaa, jambo hili msiende kwa njia hii, walitoki na njia hii inaweza kuwa na madhara na njia hii itafanya hivi. Na vijana nasema tena, wenye akili mapema Mimi nimeongea nao wala sijawahi kuchangia kwenye group lolote. Na wakina Lumola wanajua, pamoja mimi kwa mle nilikuwa najua nikiwaambia nitawazalilisha. Lakini hawa wakina Lumola walivyotoka kwenye group, nimemwambia Lumola kwamba hicho ulichowaambia wewe ndio unapaswa wafikirie kwamba sisi tulijua tunakuja tunatoa maoni, mbona tena mnageuka mnaanza tena mapress ya kushambulia chama? Na watu wanajua ukishaita press unashambulia chama, hapa vyombo vya habari vyote vinajaa. Mimi niwaombe, nitoe rai kwa vijana wengine ambao labda hawajui mambo ya ndani. Mimi nitakuwa natoka hivi, na wakitoka nitakuwa najibu kutokana na mapigo yanavyokuja. Tushasema muda wa ukimya umeisha, si ndio? Wakitoka tutatoka. Lakini nitoe rai kwa wale watu wa chini ambao najua wengine wanapotezewa careers. Kuna vijana wadogo hata hawajui kitu. Anaambiwa Boni yupo, Mbowe yupo, anaenda. Akishafika kule anaanza kuniuliza mbona sikuoni? Namuuliza unioni wapi? Wewe unaenda kusubiria nani meli ya Zanzibar pale stendi ya mabasi Magufuli? Wewe sikuniona kwa sababu hilo jambo sija kushiriki na mtu yoyote kwamba nakuja wala kwamba hilo jambo twende tunaenda sehemu fulani. Lakini vile vile ni vema wakajifunza hata kwenye mambo yalitokea NCCR. Wapo watu waliahidiwa. Mimi leo ukiniahidi kwamba yetu tunakuwa mbunge Ubungo, kwamba Kitila anaondolewa yule na kaa mimi, manake kwamba hatakiwi CCM kabisa pale kuchukua fomu. Si vitu tunajua kabisa ni vya uongo. 2015 vurugu zetu zote zile na Lowassa ndo tulipata wabunge 30 plus. Leo tu kae tu na chapati zako mtu akuahidi majimbo 30 wapi? Kwa hiyo kuna watu najua wataharibiwa keria zao za kisiasa. Na hiyo sensi kwamba msimfuatishe yule kashashiba, sio swala la kushiba. Mimi kabla ya kushiba nilianza kwanza kuwa mvumilivu. Maana kuna maneno anaambiwa msimfuatishe Boni yule ana kashashiba. Yule kalizika, mwenzetu ana uwezo. Sasa huo uwezo ndio tunakupata huko Chauma. Mimi chama hiki pamoja na mambo yote nitoa mfano. Nimeingia tu hapa posti ya kwanza ni mwenyekiti wa vijana wa tawi. Lakini baadaye nikaona huku nitatoka toka situmiki chama vizuri, nimekuwa mlinzi wa chama, mlinzi RB. Katika hii miaka yangu 20 nimekuwa mlinzi miaka 7 au 8. Mpaka nafasi ya juu kabisa ya ulinzi ya ukurugenzi ya ulinzi ile ya Lwakatare alivyoondoka kwenda kuwa mbunge, nimemkaimu pale makao makuu. Kwa kusuka hamasa. Ile Red Brigade ya mwanzo ni mimi. Mimi mpaka siku nachukua fomu ya kugombea umea Kinondoni, mnajua hoja iliyotoka kwamba yule sawa ni mwanachama kindakindaki lakini hajasoma. Mpaka nakuja kutoa nina cheti cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mbona huyu ana cheti afu mlinzi? Huko ndo tulikoanzia chini. Kwa hata hiyo kushiba hakukuji ghafla, kunataka uvumilivu, determination, focus na kujua unapoelekea. Huyu Nchimbi huyu alikuwa mtu wa Lowassa huyu. Nchimbi kwa mtu wa Lowassa. Kwa kipindi tunaambiwa Lowassa anakuja, si katika hesabu zetu tunahesabia na Nchimbi anakuja na Bashe anakuja, yani wala watu wote wa Lowassa wanakuja. Lakini mpaka tunaenda kwenye kampeni Nchimbi hajaja na Bashe hajaja. Mmoja hapo mimi nikapata bahati ya kumuuliza, mbona mmemuuza mzee mlikuwa naye Bennett, alafu goma limekata anakuja Chadema mmekataa? Sema sisi tulimwambia tukiwa na hasira tu pale pale. Mwenzetu ana baada ya wiki 3 hasira zimepoa. Sasa ndo mfano na ukumbuka leo. Kama jambo la kuhama tungehama kipindi kile bado watu wana kwikwi. Unahama leo miezi mitatu na useme umetukana, unakumbuka mambo ya uchaguzi leo. Yaani ni sawa tafuta kulia unaweza kukumbuka msiba marehemu bibi yako si mwaka 76. Kwa hiyo the more you delay, kuna vitu tu factors zingine zinajiondoa zenyewe kutokana na time. Yaani kwamba sawa umefanywa ubaya kwenye kampeni, palitumika kampeni mbaya. Mpaka leo unahubiri kampeni miezi mitatu mbele. Yaani wewe ukisikia tu machungu ukimwona huyu alinitukana unaumia, unagugumia. Haiwezekani. Dunia ndio maana hata matanga ni siku 3. Walioweka hivyo wazani hawana akili. Ungekuwa unafiwa na baba na mama pale unaweka turubai mwaka mzima. Wewe unondoka kazini, kila ukirudi kazini kuta turubai unaanza kilio kipya. Wakajua utakuwa mgonjwa wa akili. Siku 3 ikatosha kuhitimisha kwamba binadamu uchungu utakuwa umeisha.
Si ndio? Unaanua matanga. Wewe miezi mitatu mwenzetu vipi? Lakini pamoja na yote la kujifunza kwa Nchimbi yule pale, pamoja alikuwa ni mtu wa Lowassa, si ya kuhama. Na kweli amemkuta yule, alisimamishwa hadi uongozi, sijui akapewa barua gani za onyo, si ndio? Pelekwa sijui Brazil huko, atakiwa kwa jenga Tanzania. Leo ni katibu mkuu wa CCM na ni makamu wa rais, mgombea mwenza kwa maana ya kutegemewa kuwa makamu wa rais, ndio? Hivyo kavipata baada ya uvumilivu. Haimaanishi safari yake na CCM ilikuwa nzuri tu na kile kuhama kwake kulikuwa ndo solution ya kila kitu. Kuna kipindi kama unatemesha baki pambana, usikate tamaa. Lakini kuna kipindi ukifanya hatua fanya kwa sababu ya hiyo hatua unaoifanya unaona itakusaidia kwa kipindi hiko. Kwamba nina hasira, hasira zako basi tuseme hii una hasira. Hata kwenye watu wa sheria wanajua kwenye tofauti ya kesi ya mada na manslaughter. Kuua na kuua bila kukusudia. Yaani wewe ukinifumania na mkeo asubuhi, ukiniua jioni, hiyo ni mada. Kuua bila kukusudia ni umemfumania mtu, umemuua pale pale ulipomfumania. Wanaashumu kwamba ulikuwa hujapata muda wa kutafakari. Lakini hata wakimkuta mtu wanasema katika mazingira ya kuua bila kukusudia ni mke au mtu anamkaba baba yako au mama yako au mtoto wako. Na matendo yao yafanye pale pale. Na tena silaha iko ndani, usipate muda wa kutafuta silaha. Kitendo cha kujua silaha iko ndani maana yake unakuwa na akili timamu. Wanaashumu unaweza ukaona tukio likakufanya usiwe na akili, alafu ukasema nilihama nilikuwa sijajielewa. Leo ukihama unasema hujajielewa sababu ya jambo gani? Miezi mitatu mbele. Na unalazimisha ionekane kwamba ni kampeni ya Mbowe na Lissu ndio inatugawanya, inafanya kitu tusiwe wamoja. Kuna watu watakushangaa na hizo sababu hazitokuwa na mashiko. Kwa hiyo mimi narudia tena, kwa wale waliokuwa wanatarajia labda kuna jambo la kuhama twende, wasahau. After all, mimi katika viongozi wangu wote 112 wa kanda ya Pwani, wa majimbo na mikoa na wilaya, so far mpaka sasa hivi tunapoteza 6. Na nimempa maagizo katibu wa kanda, ndani ya siku 30 kutokea leo tutakuwa tumekamilisha hizo nafasi zote kuzijaza. Tutakaa kama tendaji ya kanda, tutajaza nafasi tena, sio kwa kukaimisha, si tunachagua. Ukikaimisha kama vile atarudi. Yaani tunakuonesha ukiondoka tunachagua. Yaani kwamba wewe tunahesabia umekufa, upo kweli. Kukaimisha maana yake mwenye nafasi anaweza akarudi, ukirejea sasa ukitaka kurudi ukirejea. Katiba yetu inasema ukirejea huwezi kuwa na mwanachama, unakuwa ni mwanachama tu wa kawaida, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo uliondoka ni mwenyekiti wa mkoa, ukirejea sasa hivi wewe ni raia, ni mwanachama wa kawaida. Kwa hawa sasa ambao wavumilivu waliobaki watachagua hizo nafasi, watatakiwa wakae nafasi za juu hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 30 Temeke wajiandae, Kinondoni wajiandae, mabaraza mmeondokewa na watu wawili mjiandae. Tuna watu 6 tu katika watu 112. Katibu ananiambia ifike hata 5% watu waliondoka. Na hii tabia kusanya kusanya sijui wa machinga na watu gani kusema watu wameondoka watu wengi. Kwenye takwimu kama sisi tuna mikoa 6 ya kichama wameondoka watu 6. Maana almost katika kila mkoa sawa sana ratio ya kuondoka mtu mmoja. Tunasikitika. Mimi kwa mfano na washikaji mle nilikuwa na mambo mao mengi sana ya kupambana kuhakikisha tunakisogeza chama. Wameondoka tunasikitika. Wasije kusema kumbe tumeondoka mna fly. Ni sawa na unavyoachana na mke wako, ambao wanatumia chana, anasema mbona wanacheka wamefly, lakini nataka mshaachana. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumesikitika sana kwa kweli, tulikuwa tunawaipenda. Lakini chama kama anatakiwa aje kukaguliwa ukumbini, watimia 1000 akituambia tunaomba watu tutawapa ili wapate usajili, lakini kwa kutengeneza picha kwamba wanaondoka watu wengi chama kinakufa, hapana. Wajielekeze vizuri. Lakini vile vile mimi napita kwa miezi hii miwili nikiwa kimya. Kila bao nayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sije kwa ukaenda kunani huko. Tafsiri yake na wananchi vile vile si wajinga, wanajua kinachoendelea. Lakini jambo la tatu ambalo nalipenda zaidi, ukiwa Chadema watu wanaamini wanakuoni. Yani wewe, yani mimi sasa hivi nilipo maisha yangu ya kwamba nataka niwe chama gani, niwe wapi, si tena swala la mimi kuamua. Ndio maana kuna watu wakihisi tu, jana tu nimesema press, Message kwenye simu zangu zilizojaa zinafika 200. Ukihama tutakulaani sana. Ukihama tutakuwa umeniangusha sana. Kwa nini? Kuna stage ukifika watu wanaamini wanakumiliki wao. Ndivyo ilivyo kwenye uongozi. Kwamba kuna vitendo utarajiwi kuvifanya kwa sababu tu watu wanaamini kabisa wao wanakumiliki wao. Lakini la mwisho ni fadhila tu hiyo. Mimi kwa Chadema aliponitoa kwa miaka 20 tatu tukikuwa vijana vidogo mpaka leo tunaongea, tunasikilizwa, tunaweza kupita popote na tukatambulika. Ni kipi kingine nahitaji heshima zaidi ya hiyo? Na nikiambiwa nichague kati ya ubunge na heshima hii, nitachagua heshima hii kuliko nichague ubunge. Kwenye heshima hii napata kila kitu. Nikiwa mbunge nitatumia hela ile ya ubunge kuishi. Lakini kuna kiwanja tulipewa kule 2017 18 wana mama kipindi cha Magufuli. Kuna wazee walituita pale Kimara kule maeneo ya Temboni, mimi na mbunge Mnyika. Tukaulizwa mmejenga? Nikasema ndo naendelea na ujenzi. Hata kama mkae kwenye mtaa wetu. Mzee mmoja kwenye kile kikao akasema, wewe mkatie huyo eneo lako na mbunge naye tutamtafutia sehemu akae. Kwa nini? Walisema hatutarajii muame, yani kama mna shida ndogo ndogo mtutafute. Sasa ukiwa na heshima unaweza ukavipata vyote, si ndio? Lakini ukikimbilia kwenye ubunge tu kwamba naenda kwa mbunge wa ubunge, alafu sasa wananchi wasema sio ubunge wetu, ubunge wao pia unaweza usio na ladha na wala unamtumikia ni nani. Kwa hiyo kwenye vitu vitatu vimenipa courage ya kuamua kabisa kwamba kuambia wenzangu wasitarajie na wengine nao wafikirie hivyo kwamba katika haya mambo makubwa kama chama, kama taasisi, ni vitu vya msingi kabisa ambavyo takiwa kabla kufanya maamuzi mwanasiasa uvichukulie kwamba hivi ni vitu. Mimi nimeona kila miaka minne Chadema inatengeneza kizazi kipya cha viongozi, kila miaka minne. Kwa umri nilikopo Chadema mimi ni kizazi cha 5. Hapa katikati nikutajia orodha ya vijana na wanasiasa waliopotea. Wengine ni upepo kama hivi, wengine ni magomvi, wengine migogoro. Hata pale unapomwambia mtu jishushe basi, epusha mwanadamu ng'ombe na nini nguruwe apite, anapambana kama vile ajitutumua, kumbe hajui ile nguvu ni ndani ya Chadema. Akitoka anakuwa ni wa kawaida. Mpaka leo kuna watu hata majina yao watu hawajui. Hapa almost watu wetu wengi hapa ni miaka 10 iliyopita, 15. Lakini kuna watu tulivyoingia sisi tuliwakuta ndo chama hiki wakisimama ni Chadema. Lakini leo hii sio story tena, hamna mtu tena imtaje. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kanda ya Pwani iko salama, mwenyekiti wenu niko imara, sitarajii kutoka, lakini vile vile nimeweka upotoshaji pembeni kwamba kwa yale mambo yanayosingiziwa timu bado tuna watu wengi sana wa Mbowe. Na Mbowe alipata kura ngapi? 482, ukitoa 55 kwa 431. Kwa tafsiri yake kuna zaidi ya nusu na robo ya waliomuunga mkono Mbowe wako Chadema, hawako G55 na hawana mpango wa kuhama, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu. Kwa hilo tu linapaswa kuonyesha kwamba mtu anayeondoka asitumie kivuli cha Mheshimiwa Mbowe kana kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinanyanyaswa. Kinachokufanya ushughulikiwe ni vitendo, ukaidi na mwenyewe tu kujikatia tamaa na siasa, kuamua fate yako ya siasa wewe namna gani. Basi baada ya kusema hayo, waandishi kwa upendeleo, sijui nikaribishe maswali mangapi, nikiondoka hapo sema nimekimbia maswali. Na mimi leo nimejiandaa kuongea. Kama kuna maswali nikaribishe. Apollo. Tutapata mangapi? Mawili, moja.
Tunakaribisha maswali ndugu waandishi. Maswali kama yapo. Jioni.
Swali la kwanza nitakuuliza kuhusiana na Freeman kwa sababu umemwongelea sana hapa. Katika maelezo yako umeeleza hapa kwamba Freeman anatamani kuanzia kwenye uchaguzi mpaka sasa chama hiki kisiporomoke, kiwe chama kimoja. Sasa Kwa sasa kinachotokea ni kwamba kuna ndani ya nyumba ya Chadema moto unawaka. Freeman yuko kimya. Badala yake watu wandani wake ndio mnatoka na mnatoka katika kipindi ambacho tayari mambo yanaendelea kuharibika. Kwa nini Freeman ambaye kila anayetoka anasema ni kijana wake, na wewe umekuja hapo umesema ni kijana wa Freeman, kwa nini Freeman asitoke akatuliza huu upepo hasa hasa wanaoitwa waliokuwa wafuasi wake, ili sasa umma na wafuasi wake wote hao waseme kwamba mwenyekiti yuko kwenye chama na hayuko nyuma ya haya mambo. Nasema hivi kwa sababu hata katibu mkuu alivyotoka hadharani akasema yale aliyoyasema kwamba amezungumza na Freeman, bado sauti kinzani zilitoka kwamba kwa nini asiseme yeye, kwa nini anasemewa? Asante. Swali la pili, umesema Freeman amejipa likizo. Kwa hiyo kuna muda unahitajika wewe watu walioko ofisini uwape nafasi wazungumze. Naomba ni nukuu. Freeman bado ni kiongozi ndani ya Chadema, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Ukisema amejipa likizo, mimi nitaka kujua kuna official letter au kauli rasmi ya Freeman kwenda kwa chama kwamba hata hivyo vikao vya kikatiba ambavyo ninahitajika kuja, naomba nipumzike. Otherwise ni kwamba sawa alisema anaenda kufanya biashara, lakini je, kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya Chadema kunazuia vipi ufanisi wa biashara zake? Kwa sababu hoja inajengwa hapa kwamba sasa mtu kama vikao tu haji, maana yake watu wangependa kuona ile sense of unity kwamba mwenyekiti kaja kwenye kikao cha kamati kuu, maana yake kwamba yuko pamoja na chama. Ukimya wake huu ndo unaonyesha kwamba yumo au hayumo. Sasa ukija wewe kusema tunaomba utusaidie haya. Swali la mwisho, wewe mwenyekiti wa kanda, mimi nilikuuliza wiki iliyopita ili swali kuhusiana na namna mnavyoshughulikiana kwenye chama. Umesema watu hawa wakubwa wanatishika na mwenyekiti wa tawi. Kuna viongozi wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, wanaandikiwa barua na ngazi zao za matawi na kata na wanaadhibiwa. Wewe hapa umesema kwamba hakuna upendeleo huo, hakuna unyanyasaji huo, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kanda, ndio ningekuwa mtu wa kuwaondoa hawa watu. Tunamuona nani Asenga alikuwa mwenyekiti wa tawi, nani mwenyekiti wa jimbo, sio wa wilaya. Ameondolewa kwenye nafasi za wanachama na tawi. Naomba tusaidie, mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti wa wilaya au wa jimbo ni ipi? Kwa sababu unavyosema kwamba wametuambia tuondoke, wanaondoka kwamba wanatishiwa kuondoka, lakini haya mbona yanatokea kwenye tawi? Sawa, tawi sio mamlaka ya mwenyekiti wa jimbo. Wewe kama mwenyekiti wa kanda umechukua hatua gani kwamba kuhakikisha hawa watu hata kama wana makosa ifuatwe due process ile kwamba unaondolewaje? Kwa sababu haya mambo yameshakukuta na wewe. Wewe ulikuwa mjumbe wa kamati kuu ukaja ukafukuzwa na katibu wa tawi, katibu wa kata. Je, hili likoje? Kwa sababu wewe ndo mwenyekiti wa kanda hii, tunaomba ufafanuzi wake. Asante.
Asante. Mimi naitwa Tuzo Mapunda, natokea Mwananchi. Nilikuwa naomba tu nikazie, kuna sehemu kama mbili hivi. Sehemu ya kwanza, wakati mwenyekiti wa kanda anakuja anazungumza kama ndo alikuwa mwandani wa Freeman Mbowe, tumemwona Mchome anaendelea kukisumbua chama, na katika kukisumbua kwake chama tumeona maamuzi yaliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa. Amefuta waajiliwa wa chama. Mwenyekiti yuko kimya. Mashua bado inapata shida. Tumeona kuna kesi imefunguliwa, mwenyekiti ambaye alimaliza muda yupo kimya. Ni kipindi ambacho yeye alitakiwa kutoka wala kutoa kauli hata moja kukisalimisha chama. Lakini pia tumeona upande wa Zanzibar wamefungua kesi kwamba chama kiendeshwi kwa misingi ya usawa, kwamba mali upande wa Zanzibar wanufaiki na chochote.
Bado hamuoni kama kuna shida ambayo inaendelea sasa hivi, na hata huu uongozi umepewa nafasi ya kufanya kazi yake kwa miaka 5, unaweza ukashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu muda wote itakuwa inaangalia tu namna ya kuendesha kesi na mpaka muda unaisha, mtampimaje? Asante.
Asante. Swali la mwisho.
Naitwa Alex kutoka Watetezi TV. Swali langu ni kuhusiana na ukimya wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu. Katika kipindi ambacho Tundu Lissu alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema na kipindi hicho Freeman Aikaeli Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chadema, tuliweza kushuhudia namna ambavyo Tundu Lissu aliweza kupambana kuhusiana na ukatili ambao uliweza kufanyika na juu ya kesi ya Tundu Lissu. Na kwa sasa hivi tangu Tundu Lissu aweze kukamatwa, japokuwa umezungumzia kuhusiana na biashara ambazo amekuwa akizifanya aliyekuwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia umezungumza, umeshakutana naye mara kadhaa hapa jijini Dar es Salaam, lakini hatujawahi kumshuhudia akitoa tamko lolote kuzungumzia kitu chochote au kuibuka kuzungumzia juu ya hali ya kisiasa, juu ya ukamataji wa aliyekuwa makamu wake kipindi hicho. Sasa ukimya huu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa kwa kiongozi huyu ambaye sasa anaonekana kama ni mwasisi wa chama, upoje ndani ya Chadema?
Maswali yameisha. Lingine la mwisho. Maswali naona yameisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Nianze na Rajoni. Anasema swali la kwanza, kwa nini mheshimiwa mwenyekiti aliyepita aliyemaliza muda wake asijitokeze hadharani kutuliza huu pepo? Nafikiri hili jibu lake rahisi sana. Mimi nilipokuwa nazungumzia sehemu zote nilizomtaja Mheshimiwa Freeman Mbowe, nimelazimika kumrejea kama mtu ambaye wakati mimi naongoza mapambano yake ya kampeni, mapenzi mema dhidi ya chama hiki aliyoonyesha kwetu kwa vitendo na kwa mazungumzo dhidi yetu, hatutarajii kwamba anaweza akawa nyuma ya jambo lolote lingine baya kwa leo. Na nikaenda mbali nikasema alikuwa na nafasi ya kuiumiza Chadema na kuiharibu Januari na Desemba wakati wa uchaguzi kuliko leo hii ambao unaweza kwa sababu sasa hivi Chadema hiki kinachoendelea kwamba kina damage kubwa na unaweza ukakiua ni probability. Yaani unacheza na probability. Wakati yeye pale angeweza kuanzisha mgogoro tu kwamba mchaguzi uvurugike, uchaguzi ukivurugika pasionekane nani kachaguliwa, tuendelee kubaki kwenye mgogoro na chama kionekane hakina hela. Hivyo vitu vya namna hiyo tu ambavyo tumeona kwenye vyama vingi vinapitia, ambapo unasababisha kabisa taasisi inayumba. Sasa kama umevuka kipindi kile ambacho ulikuwa na yai mkononi na ukaliendo lile yai kwa uangalifu ukulivunja. Sasa hivi vyote hivi vinavyofanyika hivi, mimi mzoefu, ni probability. Uwezekano wa kusema umetingisha umekiathiri chama ni mdogo sana. Ndio maana nikasema sifikirii anaweza akakosa hiyo akili ya kusema eti kwamba leo hii mimi sasa nataka Chadema ni wakomoe, alafu ashindwe kutukomoa kipindi kile ambacho walikuwa na hizo power za kutukomoa. Ndio sehemu pekee nilipomrejea. Sasa hili la kwa nini yeye asitoke leo kutuliza ghasia, nafikiri ni swala la subira. Tuvute subira, bado yupo. Tunamsemea mtu ambaye yuko hai. Siwezi kusema atatoka lini au hatotoka, au anaweza akatoka akasema mimi kweli ndo navuruga hilo jambo. Hiyo ni naye ni binadamu. Siwezi kuguarantee, naye ni ana nafsi yake ya kujisemea na muda upo unatosha. Lakini itoshe tu kusema sisi kuja hapa ni kuonesha tu kwamba kama Mbowe alikuwa anatoa maelekezo, tafsiri yake na vijana wake, sisi wengine wote ndani ya maelekezo yetu tungekuwepo. Tulikuwa na ushuhuda hapa, tumeambiwa lakini tumekataa, si ndio? Tungesema alituita Mbowe watu 10, tumeambiwa watu 5 tumekubali, watu 5 tumekataa. Lakini kama hajaita kikao na kumwelekeza mtu yoyote, Nakupa benefit of doubt kwamba hayo sio maelekezo, kwa sababu hata sisi ambao tuko naye karibu hilo jambo hatujai kukutana naye kutushauri au kutuambia tufanye jambo la namna hiyo. Lakini swala lako la pili kwamba je, Mbowe umesema ameenda likizo, je kuna barua kuomba likizo? Nafikiri hili hata swala la kujadiliana, hili ni kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe. Siku ambayo Mlimani City ana hand over pale uongozi na anamkaribisha mwenyekiti Lissu, alisema kwamba nashukuru nimemaliza wakati wangu na sasa napata muda mzuri wa kwenda kutafuta mafekeche, maana yake fedha. Umeona eh? Mafekeche maana yake fedha. Sasa kwa tafsiri ya haraka maana yake ameenda kwenye biashara. Na tafsiri yake pale aliwaaga wajumbe kwamba jamani, baada ya jukumu hili naelekea huku, usitegemee leo sisi tuliokuwa pale. Sitegemee sisi tuliokuwa ukumbini tumemsikia anatuaga. Leo tuje kuuliza kwamba mwenyekiti ameenda wapi? Na ametuaga pale kwamba nashukuru baada ya wajibu huu naenda sehemu fulani kutafuta fedha. Kwa hiyo linaeleweka tu hilo, wala halihitaji kuandika barua. Afu isitoshe, ile nafasi alionao mwenyekiti Mbowe ni ya kikatiba, sio ya kuomba. Yaani kwamba awepo, ahudhurie, asihudhurie, ni kwamba amekuwa granted, ni on his will, kwamba akitaka kuitumia nafasi hiyo anayo. Asipotaka, tofauti na mtu anaenda kuomba mwenyekiti wa chama au wenye ukatibu kwamba ni mtendaji lazima afike ofisini. Sio kama unaelewa tofauti. Yaani sio wajibu wa kuomba, ni wajibu wa favor anapewa kwamba ulikuwepo, sasa unapata nafasi ya kuingia kwa tiketi yako. Sasa usipotumia tiketi yako ni wewe, au unaweza usitumie leo ukaitumia kesho. Kwa hilo nalo linaweza likakuongezea wewe kutafakari, je, kuna ulazima kuandika barua au la? Lakini la tatu umezungumza namna ambavyo viongozi wanashughulikiwa na wenye vituo matawi na hamna kiongozi yote amekemea amefanya nini. Mimi nafikiri hili wala alihitaji nguvu kubwa sana kwa kiongozi. Jamani, hapa ndani ya Chadema wote waliopo, kila mtu anajua mamlaka yake ya nidhamu na namna uongozi utakavyokoma. Yaani katiba ya Chadema, kila kiongozi chini imeandikwa namna uongozi wake utakavyokoma, kwa kufa, kikao kilichomchagua ndio kinaweza kikamuondoa, kwa kujiuzuru kwa hiari yake yeye mwenyewe, si ndio? Kwa kusimamishwa. Nimeandikiwa barua la nimeniandikia mimi mwenyekiti wa kanda kwamba nimemchukulia hatua, nimemfuta wanachama. Obvious barua hiyo ni invalid kwa sababu inapingana na katiba. Kanusha hii barua, kanusha, kanusha. Yaani ni barua ni invalid. Wajibu pekee utaofanyika, huyo aliandika barua ameipeleka wapi kama nakala? Akipeleka kwa ngazi ya juu atamwambia ulichokifanya sisi sahihi ni batili, kwa sababu akifanyi moja mbili. Na ndio maana katibu wa kata alijitokeza, mimi sijaandika barua. Ni vitu vitu tofauti. Serikali ilifoji barua kwamba imeandika mimi nimefukuzwa wanachama na kata, si ndio? Lakini inatokea sasa hivi ni tawi, na hao wenye tawi wanaandika kama tulimuita, yani wana kiu ya kumchukulia, lakini hawana mamlaka. Tafsiri yake ni ndogo tu, kwa hiyo hatua zao wanazochukua ni batili. Sasa mimi na viongozi wangu, kwa mfano umemtaja mzuri hapa, mfano mzuri labda Asenga aliandikiwa na tawi na akafukuzwa na tawi. Nachokijua baada ya Asenga, baada ya pale angeona aanze kuitwa vikao vya mkoa na kanda. Tafsiri yake sisi tunatambua barua ya tawi. Sisi kwa sababu hilo jambo la tawi hatulijui, tunaliona mtandaoni. Asenga ni kiongozi proper, anaendelea kushiriki vikao vyote as long as mamlaka zake za nidhamu hazikumchukulia hatua kabla hajahama. Lakini amehama ni ile ameingia kwenye hiari yake kwamba uongozi wake umekoma kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hatuwezi kusema alifukuzwa na tawi. Mtu mkubwa namna ile huwezi kukimbizwa na tawi, tawi lako. Unakimbiaje na tawi ambao utakiwa uwaite waelekeze utaratibu ukoje? Isipokuwa pia vile vile najua kiu ya wanachama wa Chadema ambao ni viongozi wa matawi ambao hata hapa huwaoni. Huu ujinga wanauona mtandaoni, kwa hiyo wanatuonesha wana kiu ya kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa hiyo Wakifanya vile inawezekana wakawa ni jambo ni batili, lakini wanakushtua kwamba tutapita na kadi yako. Lakini hawamaanishi kwamba wakimbie. Ukikimbia ni uoga wako mwenyewe tu. Rudi kwenye mstari, kwa sababu wale wanahoja mpaka wanakwambia kuandikia hivyo, wanahoja. Na zile hoja wanaona kabisa wanakiumiza chama chao. Kwa hiyo wao wameona kuliko wakae wasubiri kanda wafanye, chini wanakutingisha ukae sawa. Wacha kutingisha watu. Wao wanatingisha juu, wanasema wajui tuacheni sisi tunamtingisha chini. Alafu baadaye ingiza mtu alikuwa mmoja kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu nikiwa na mamlaka barua mtu hii feki, hii haitakiwi. Hapana, kila mtu amekuwa kiongozi, namna alivyoingia na anavyotakiwa kutoka anajulikana, si ndio kama kamanda? Lakini kamanda mwingine ameuliza hapa kwamba, nadhani nimejibu kwamba mwenyekiti bado yuko kimya, kuna kesi, kuna jambo la Lissu, yuko kimya. Of course najua na watu wengi wanafahamu kwamba katikati alienda kuongea na Mheshimiwa Lissu kuhusu kumsalimia baada ya kukamatwa, nadhani wiki ya kwanza ile akiwa Keko. Sasa wameongea nini, ameshauri nini, si kila kitu cha kuwekwa public. Na shida kubwa inayotusumbua Tanzania bado tumuone Mbowe kama mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, kwamba tumuone kwenye mapresi, tumuone anatoa matamko. Sasa hivi chama kina viongozi na manahodha wengine. Kwa hiyo anaweza akatoa kwenye mawazo au akatoa ushauri kwenye proper channel hizo kwa katibu mkuu au kwa mwenyekiti mwenyewe bila sisi huku nje kumuona. Sasa sisi tunataka tumuone Mbowe akiwa kwenye podium anaongea hapa makao makuu, na bado tunataka tumuone Lissu mwenyekiti wa chama. Haviwezi kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo anajua proper channel ya kufikisha hayo maoni yake na vitu vingine. Ila hilo la kukemea na nini nimeelezea, muda upo, inawezekana atafakari au la, inawezekana akemee, yote hayo ni binadamu. Hatuwezi kujua, lakini tujipe muda, kila kitu muda kitajibu. Lakini la mwisho kabisa, na zuio la polisi la kwenda, lakini tunawataarifu wanachama na wapenzi wa Chadema popote walipo ambao wana mpango wa kwenda Kisutu. Kesho twende kwa wingi namba moja, lakini wa wingi wetu tutakapofika pale tuchungane. Wanawezekana kabisa wakatuma watu kufanya vurugu ili kutugombanisha na mahakama, ionekane mahakama imetukosea kuturuhusu. Sawa sawa. Kwa kesho kila mtu atakuwa ni mlinzi wa mwenzie. Tutunze utulivu mahakamani, hapahitaji kelele. Kwa taarifa nilivyonazo, kama kesho kesi 90 zinasikizwa pale Kisutu, kwa namna yoyote ile kuna shughuli za mahakama zinaendelea, sisi tusiwe sehemu ya kwenda kuondoa utulivu wa mahakama. Sawa sawa, tusiingie huo mtego. Kwa maana hiyo tutajiratibu wenyewe kama tulivyojiratibu kipindi cha kesi ambayo cha ugaidi pale Sinza mawasiliano. Patakuwa na watu wa Chadema getini na viongozi wa hamasa kwa ajili ya kusema huyu ni kiongozi apite, na pakijaa ndani tunaelewana, tusiende kufanya vurugu ndani. Narudia tena, tuepuke mtego wa kuonekana tunafanya vurugu mahakamani. Sisi Chadema tutajiratibu wenyewe kabla hatujaratibiwa. Tunataka tuoneshe dunia kwamba Chadema ni waungwana, bila zuio la polisi tunaweza tukafika mahakamani na tukaondoka kwa utulivu bila kufanya mahakama ikasimamisha shughuli zake. Na kila mmoja atakayefika pale kesho awe mlinzi wa mwenzie. Tukiona mtu anapiga kelele, wanaimba vikundi, tuanze kuulizana huyu ni mwenzetu, na kama kuna viongozi karibu wataarifiwe. Tunatamani tujae kwa wingi, lakini pawe na utulivu na patakuwa na uratibu. Ule ukumbi wa ndani tumeenda tumeuangalia, unachukua watu wasiozidi 80. Lakini nje kuna nafasi za kukaa, na bado tulikuwa kunafanya program, ikiwezekana nje pawekwe hata TV au sauti ya watu kusikia kuhusu hiyo kesi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana mimi kama mwenyekiti wa kanda na waalika kesho tufike kwa wingi mahakamani Kisutu, lakini vile vile narudia tena, tutakuwa na viongozi wetu ambao watafika maeneo yale mapema kuturatibu tukae wapi, tusimame wapi, ili kuepukana na vikundi vingine, ili kitokea mwenye nia ovu na kufanya jambo lolote Aonekane na tutamkabidhi kwa polisi kwamba huyu si mwenzetu na anataka kufanya jambo hili, ili kuonesha Chadema ni waungwana na tuna uwezo wa kuhudhuria kesi bila kuzuia shughuli zingine za nini za kimahakama. Mwisho nimepewa kimemo hapa. Kuna mtu kidogo anakusalimia hapa. Nimeambiwa alivyosikiliza hapa kaona do kumbe mambo yako hivi. Sasa anataka kuja hapa kidogo azungumze, inaonekana kama vile naye alihama bila kujua tu upepo upepo, lakini baada ya kusikiliza hapa tulichokiongea anasema kidogo naye aje kufafanua hapa. Na mimi nafikiri baada ya kufafanua kwa kweli kama nilivyosema tu, wakirejea tuwapokee na tuwasamee, si ndio jamani? Tuna shida nao? Tuna chuki nao? Hiki chama cha kwao sio chetu, cha kwao. Yoyote Mtanzania akitaka kujiunga muda wote ruksa. Mheshimiwa Hanifa, karibu. Na kama kuna mwingine aje ili tuepushe muda hapa, tumemaliza ili jambo. Kama kuna jambo lolote karibu sana. Endelea tu.
Makamanda Peoples, habari zenu. Kwa majina naitwa Hanifa Kasim Chiwili, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Pwani ya Kusini kipindi kilichopita.
Maiki tena, humu hatuna ukumbi. Hebu ongeza sauti kidogo. Tuvute subira kidogo.
Nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Pwani Kusini kipindi kilichopita, na baada ya hapo nikawa ni mteule wa kanda kwa nafasi ya unadhimu. Lakini pia baada ya hapo, baada ya makelele makelele, unajua mimi ni mwanasiasa nisiyependa kelele, ni mwanasiasa nisiyopenda majungu, nisiyopenda maneno machafu. Baadaye kwa sababu na mimi pia nilikuwa kwenye lile kundi la watu wenye kuhoji chama kuhusiana na suala la kugombea ama kutokugombea, yani G55. Sikuona kwamba lile kundi lilikuwa lina ubaya wowote ule, kwa sababu ni sehemu ya kuhoji. Maanake kwenye chama una ruksa ya kuhoji ama kutokuhoji, ukae kimya ama ulale unyamaze uamke, vyote ni sawa. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuona tena ndani ya chama watu wakiona mtu anahoji, labda namuhoji mwenyekiti hapa, basi ni vibaya, kelele zikaanza tena. Nikaona basi mimi haina haja ya kuendelea na siasa. Mimi nilijitoa Chadema kwa ajili ya kupumzika na familia yangu nyumbani kwangu. Sikutaka tena kuendelea na siasa. Nilitaka niendelee kubaki nyumbani kwangu na familia yangu. Nimetumikia Chadema kwa muda wa miaka 26. Boni miaka 20, lakini mimi niko ndani ya Chadema miaka 26. Ni miaka mingi sana. Nipo mtoto mdogo, namaliza darasa la 7. Sisi ndio wale wa kwanza tunacheza disco. Mbowe anatuwekea kwenye vijiji vyetu kule Hai. Ndio sisi watoto tuliokuwa tumeanza. Wakati huo Mbowe alikuwa akiitwa ni kulikuwa mna nani kiongozi wa nani, bali ilikuwa anaitwa ni sijui ni nani wa vijana. Wakati huo ndio mimi nilikuwepo katika lile kundi, tulikuwa tunazunguka na mziki wa Mbowe. Na kipindi hicho mataa yale yaliletwa mapya kabisa ya kuzunguka, watu wakasema ni mwisho wa dunia. Sisi ndio tulikuwepo pale. Kwa hiyo nilivyoona haya masuala ya makelele na nini, kwa kweli mimi niliamua kuachana na siasa. Lakini pia nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama walikuwa wakinipenda na kunihitaji wakati wote. Nimepigiwa simu na viongozi wakubwa sana, siwezi kutaja majina hapa, wakiniambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na ndugu yangu hapa na yeye akaniambia karibu nyumbani, lakini mimi nilimwambia nimejitoa kabisa. Sikutaka kwenda kujiunga mahali popote. Na msingeniona kwenye siasa za aina yoyote ile, nilishaamua. Kwa hiyo kwa sasa ninasema nimerudi Chadema, nitakuwepo Chadema. Lakini pia msishangae kwamba nikawaambia jamani, mimi nipo nyumbani kidogo, nafanya fanya majukumu ya kifamilia na mimi lakini nikiwa ndani ya Chadema. Mimi ni mwana Chadema kuanzia sasa. Asanteni sana.
Asante. Dada Hanifa karibu sana. Mmempokea? Mmempokea jamani?
Kwa moyo mkunjufu. Basi na wengine tena watakuwa wameona kwamba nenda kwa bahati mbaya, milango iko wazi. Wale ambao wanaona kwamba tulihama kwa bahati mbaya kwa hasira, tutawapokea. Nadhani utaratibu wanaujua hapo, katibu wa kanda atamwambia. Unajua sasa hivi ukitoka ukirudi unajisajili na Chadema Digital tu, mambo yanakuwa vizuri. Peoples. Basi makamanda, baada ya kumalizia hivyo, nihitimishe kwa kusema asanteni sana. Muwe na mchana mwema na Mwenyezi Mungu awabariki kwa siku ya leo. Tumeishia hapa, lakini likitokea jambo lolote, kwa sababu sasa hivi hii ni vita, tutakuwa tunaitana mara kwa mara hapa ili mpaka mambo yaende yakae vizuri. Sawa sawa jamani. Asanteni sana.